Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumamosi. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni serikali yataja mambo matano kusimamia bajeti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Bunge la simama mjadala mahindi, serikali yatoa msimamo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Mikataba 10 yasainiwa kuzalisha ajira 16,355. Habari katika ukurasa wa pili. Korea yatoa bilioni 2.3 kukabili vifo kwa ujauzito. Mfumo mpya wa manunuzi wa NeST kuanza Julai. Habari katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika mwanafunzi aliyepotea patikana kwa muuza mkaa. Habari katika ukurasa wa tatu. CTI yapongeza serikali kwa kufanya vizuri sekta ya maji. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni lala salama ya kulia au kucheka, wabunge waibebesha serikali mzigo kilio cha wananchi kuhusu bajeti mpya, hoja tano za tikisa zikikataa mapendekezo ya serikali, kodi mpya ya saruji, bei ya mahindi, alizeti vyaibua mjadala. Habari katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika neema mpya, bei za bidhaa, ajira za nukia, serikali ya saini mikataba 10 ya thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 4 yenye lengo la kuwezesha viwanda vya ndani. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mwananchi kinara uteuzi tuzo za EJAT. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Esther patikana sasa ahomba kuama shule. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Ajali za mabasi, uzembe, kamari vyatajwa chanzo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Mahojiano maalum, siri ya Mandojo kuingiza shilingi 100,000 kila siku da. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Siku 11 za kumsaka Simba tishio Iringa, helikopta kutumika. Habari katika ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi ya leo. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni binti aliyotoweka siku 36 apatikana kwa muuza mkaa. Ni mwanafunzi ambaye waziri mkuu aliagiza msako. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. MTOTO ateketea kwa moto baada ya kufungiwa ndani, nyumba 30 zaungua. Habari katika ukurasa wa 3. Ajali ilivyoua mume mke. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika safari ya kutisha kuiona Titanic ilivyoangamiza mabilionea baharini. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wateule 6 TGL kuwania tuzo ya umahiri uandishi wa habari EJAT. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele limeandika michezo, Mkude azungumza kwa uchungu. Habari katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumamosi ya leo. Ninalo gazeti Taifa Tanzania lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tume ya madini ya wapiga msasa wakaguzi wa nje. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Wanaolazimisha matunda kuiva kwa moshi wakemewa. Habari katika ukurasa wa 4. CCM Songwe yaonyesha mashaka ya viongozi waliopita. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri Dr. Chana awakaribisha wawekezaji mchezo wa netiboli. Habari katika ukurasa wa 16. Hatimaye mwanafunzi aliyepotea Mbeya apatikana. Habari katika ukurasa wa 4, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Taifa Tanzania, uzalendo kwanza. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wabunge wazidi kulia biashara ya mahindi, serikali yasisitiza hatua zinazochukuliwa zinalenga kumlinda mkulima na kumnufaisha kiuchumi. Spika Dr. Tulia asema kama NFRA haina uwezo wa kununua yote iwaruhusu wananchi kuuza kwa watu binafsi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Kiama cha watendaji wazembe wala rushwa chaja serikalini. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. SMZ kusimamia umoja wa Wazanzibari. Habari katika ukurasa wa 3. Mtoto wa miaka 4 apoteza maisha kwa kuungua moto. Habari katika ukurasa wa 3. Mbunge achambua utajiri katika misitu. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika kilimo, Rais Dr. Samia amesimama imara kuwakomboa wakulima. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mwanafunzi aliyepotea Mbeya apatikana kwa muuza genge. Habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Ninalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni yaliyopotea amepatikana, maagizo ya Waziri Mkuu Majaliwa yametimia, mwanafunzi wa kidato cha 5 mkoani Mbeya amepatikana, amtaja Mwalimu Jimmy ndiyo sababu yeye kutoweka. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ufanisi DP World kuwashangaza wafanyabiashara, uwezo mkubwa wa kupokea na kushusha makontena wa waduaza wasema sasa ukombozi umekaribia, waiunga mkono bandari. Wamachinga limeandika RC Chalamila Awambogo ashtuka upigaji baadhi ya miradi ya maendeleo. Simbachawene azitaka taasisi za umma kuwa na mikataba ya huduma kwa wateja. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni utalii Ngorongoro wa wapa hamasa wa bunge EALA, waisifu hifadhi hiyo, wa mpatano Rais Dr. Samia kutangaza vivutio vya utalii. Bunge hilo pia laisifu Tanzania kutangaza vivutio vyake. Habari katika ukurasa wa 4. Muuza mkaa atafutwa kwa kutorosha mwanafunzi Mbeya, ni yule ambaye Waziri Mkuu Majaliwa alitoa maagizo atafutwe ndani ya saa 24. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Na sasa tunapata fursa kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni golini chuma cha Brazil, Simba yaanza kunoga, Firi atangaza kishindo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kwa nini Ibenge na Mayele? Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Transfer Zone, taarifa zake zinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mbeya mashujaa kiwake tu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sababu 7 za Rais Arsenal, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ni Arsenal vs Manchester United ni Julai 22, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Tulitazame sasa gazeti Championi Jumamosi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tulieni majembe, Yanga Sports Club ianza kupishana airport, bosi atamba silaha zote hadharani, mrithi wa Nabi aachiwa kila kitu. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Baada ya kutemwa Mkude atoa tamko zito, Simba amtaja Mo, Simba washtukia isho Chama wamuita fasta. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kiungo fundi kupewa jezi ya Feitoto Yanga. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bosi afunguka usajili wa Morrison Azam FC, akumbushia kikao cha Tanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion ni Jumamosi ya leo. Champion linakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.